Uli. Kuvaa uvae. Halo, halo, inamisha kichwa chako kwa dakika moja, unyanyue mkono juu. Kumbuka ndugu zako, watu wako, wakumbuke kwa dakika moja. Ule unabii namba 6 unasema mauaji ya kiholelaholela yatatokea dunia nzima. Umeona wale watu ambao wameenda wamembaka mama na binti yake wa darasa la 6, wakawalawiti kisha wakawaua. Yule binti amefia jela pale, tena makao makuu ya nchi Dodoma. Umeona yule dereva wa basi alivyopigwa na kitu kizito na yule dereva wa lori. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mauaji ya kiholela holela, wewe unaweza ukawa uko salama, watu wako, familia yako. Biblia inasema kama tusipoomba kwa kumaanisha, mauaji ya kiholela holela yatatokea. Huo ni unabii namba 6. Kumbuka sisi tunaishi sasa 2025 ambapo tulivuka tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Haleluya. Ombea ndugu zako kwa dakika moja tu. Baba mbingu na nchi, mfalme mkuu Yesu Kristo, ninasogeza ndugu zangu mikononi mwako, e Bwana, wa kike na wa kiume, wakubwa kwa wadogo, wa mbali na wa karibu. Baba mlinzi wa kweli, Baba msaada wa kweli, Baba mtetezi wa kweli, linda kaka zangu, linda dada zangu, linda wazazi wangu, linda ndugu zangu, Yesu Kristo, ndugu wa kiroho na wa kimwili. Baba wa mbingu na nchi, mfalme mkuu, takatifu wa Yesu Kristo, ninakataa mauaji kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa mauaji kwako kwa jina la Yesu. Ninakataa mauaji kwa mtu huyu anayenitazama. Ninakataa mauaji kwa mtu huyu anayenisikiliza. Kwa damu ya Yesu Kristo, roho zote za mauti, mauti za kutengenezwa, ninazichoma na kuziangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta haki zote za mashtaka kwa jina la Yesu Kristo. Maadui wote, waleta mauti wote, ninawapiga hakuna kutuona kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu yako Yesu Kristo, damu yenye nguvu na uweza, damu yenye mamlaka, ninaachilia moto wako wa utetezi Yesu, ninaachilia nguvu zako za ukombozi Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amina. Haleluya. Huo ni unabii namba 6 ambao nilipewa 2024. Bwana Yesu asifiwe. 2024 ulikuwa ni mwezi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mimi huwa ninatoa nabii kabla ya mwaka kuisha. Mara nyingi huwa natoa nabii mwezi wa 8 tarehe 8 huwa navuka mwaka. Yaani mimi mwaka wangu unaishia hapo. Tofauti na watu wengine wanamaliza mwezi wa 11 ukifika utaona Waislamu wanavuka mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Utaona pia bunge letu linamaliza mwaka mwezi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unamaliza mwaka mwezi wa ngapi? Au mwaka mpya? Mwaka ukija kuanza una kila kitu, hujapangilia chochote, ada za watoto, kodi ya nyumba, sijui hiki, wazazi wanakusubiri, wanunuzi chakula. Wewe anza kupangilia mwaka mapema sana. Huu ni mwaka wa kuweka mtaji imara.
Amina.
Wewe ambaye umesikia hizi nabii ziko 12, Bwana Yesu asifiwe. Hebu hakikisha huu mwaka unatengeneza nguvu ya pesa, nguvu ya vitu, nguvu ya watu na nguvu ya sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Usikae tu sehemu moja, usikae tu sehemu moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukang'ang'ania sehemu moja kwenye chumba kimoja Unaambia Mungu naomba masofa. Mungu mwenyewe akamwambia malaika mwacheni huyu. Masofa anaweka wapi? Halo? Halo? Biblia inasema tanua hema, ongeza mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa mazidisho. Sasa mwenyewe tumbo lako linakushinda, afu unaambia Mungu naomba mke. Mungu anaambia malaika msimpelekee huyo, yeye mwenyewe kujijali. Wewe yeye mwenyewe hana uwezo wa kujilisha. Ukimpa mke utaleta shida kwa mtoto wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ami ninamaanisha hivi, wewe mwanamke hauna mkoba, unaambia Mungu akupe hela, utazeka.
Hapo sasa.
Halo? Halo? Mwanamke unatakiwa ununue mkoba. Uwe na mikoba. Mwanamume una pochi, eti Mungu naomba hela, unazeeka wapi? Eh? Hakuna kujaza makaratasi sijui manini, weka huku. Jaza hela, tena sio za nchi hii. Kaambia juzi kijana wangu, sasa ni mwendo wa dola. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anajua. Nikamwambia wekeza kwenye dola. Dola kila siku inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiulize, Mtanzania mmoja anaishi chini ya dola moja. Wewe unazo ngapi? Unazo ngapi? Miliki dola wewe. Dola ndio pesa ya dunia. Dola inatumika sehemu yoyote, nchi yoyote. Lakini hii ya kwako, hii ya kwako hii. Mungu kuza uchumi wetu kwa jina la Yesu. Toka! Kata laana kwa jina la Yesu. Toka roho maskini. Toka roho maskini kwa jina la Yesu. Roho mbaya kabisa, yaani unabeba mahela mengi. Alafu dola sasa hivi imepanda. Ijapokuwa hela ya nchi jirani hapo inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Na hela yetu pia ipande basi. Sawa? Sawa tumishi wa Mungu. Kumbuka leo ni siku ya ukombozi. Tunaposema siku ya ukombozi, maana yake tunaanzia kwenye fikra, akili, moyo, roho, mwili na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Nini cha kwako kilikuwa kimechukuliwa au nini cha kwako kilikuwa kimeibiwa? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha unayeandika, kama leo hamna madaftari jamani ya mwandiki, mimi inabidi nisiwe nataja maandiko. Mwangalie jirani yako kama anapa kuandika. Mimi nimesoma kwa gharama kubwa jamani, sawa? Nimesoma kwa gharama kubwa na ada nilikuwa natoa. Kwa hiyo inawezekana tu natupa tu andiko tu natupa tu kokote wewe. Yesu akasema siwezi nikachukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Yaani siwezi nikasema neno langu eti pokea uponyaji. Ah. Halo. Yaani ninamaanisha hivi, ukiandika wewe usipoyajua watoto wako watayajua. Kwamba kumbe mama shagaombaga huyu nikombolewe. Halo. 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 Yaani kizazi kilichopita, kizazi kilichopo na kitakachokuja, haya watakuja wayakute. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unajua wajukuu zako au watoto wako watalijua. Wewe usinijue wao usifahamu, ukaona tu ni story hadithi hizo hivi na hivi, lakini watoto wako watalijua. Mimi nakwambia wazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi namheshimu mtoto na simuoni ni mtoto, ninajua ni shujaa aliyekuja duniani kwa kazi maalum. Halo. Ukisoma kitabu cha Wakolosai, tunaanza na Wakolosai. Mwangalie jirani yako kama anapa kuandika. Ambaye andike anyoshe mkono juu. Wewe kama uandiki nyosha mkono juu. Nyosha. Wewe. Ambao waandiki. Haya, ambao wanaandika. Haya, nyuma nyuma, wako wapi wengi? Rudie. Wanaandika wanyoshe mikono juu. Tunaanza na hao. Wanaoandika. Shusha. Ambao waandiki wanyoshe mikono juu. Wako wapi wengi? Ndio wengi. Ni ukweli. MB, hebu simama uangalie. B, simama uangalie. Ngoja B aangalie. Haya, nyosha ambao